Another story ni kutoka nchini Nigeria. Tunamfahamu marehemu Osinachi ambaye kifo chake kilitokea ni muda mrefu kidogo, sasa hivi ni takriban miezi 2, and this week ndo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele baada ya miezi yote hiyo miwili, mvutano hapa na pale, ili kuweza kuweka mambo sawa.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kimeleta kidogo maswali mengi kwa watu ni sawa, mume wake alikuwa amefanya makosa, lakini pia hajaruhusiwa, hajapewa ile ruhusa ya kwenda kumpumzisha, na mtoto wake wa kwanza naye hajatokea sehemu ya mazishi. Watu wakawa wanauliza ni kwa nini, na then mtoto wake akafunguka akasema ni kwamba ni kwa sababu baba yake alishamwambia kwamba wanawake wanastahili kufanyiwa yani ule unyanyasaji, vile kupigwa kunini, mwanamke ana deserve kufanyiwa vile vitu. Kwa hiyo yeye alikuwa haina maana kwake, yeye aliona kwamba haina maana kwake kwenda kwenye mazishi ya mama yake. Unalizungumzaje hili?
Kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye familia, lakini naamini kuna viongozi wa kidini ambao wanaongea na familia na wanaweka sawa, lakini kikubwa ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele kwa muda mrefu sana baada ya zile nenda rudi nenda rudi na vitu kama hivyo. So Mungu alete mahali pema peponi roho ya marehemu Osinachi.